Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Sema katoka nyaraka gani? Nyaraka gani zitakaondoka nazo? Mkataba upi? Sio tu mikataba ujanja ujanja. Miquissone ni mchezaji halali wa Simba, tunamtakia kila la heri katika harusi yake, sio yeye tu, lakini na wachezaji wengine wote. Hakuna klabu itakayoweza wala kuthubutu kumtaka. Wana Simba, tulieni, endeleeni na shughuli zenu, achaneni na porojo za mitaani.
Sawa sawa. Labda niulize swali kwa CEO pamoja na ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na mwekezaji wa klabu ya Simba. Mara kadhaa au imekuwa ni mara nyingi sana toka Simba itoke kwenye mfumo wa zamani na kuingia katika mfumo huu mpya ambao tunapongeza kwa hilo. Mpira umebadilika. Sasa hivi watu wanatengeneza modern football na kila kitu ni uwekezaji. Maswali yamekuwa mengi kuhusiana na swala zima la uwekezaji na mara kadhaa umekuwa hujapata nafasi ya kuzungumza, na leo sisi tungependa usitoke hapa bila kuliweka hili sawa. Watu wanazungumzia bilioni 20, kila sehemu ukipita unaambiwa bilioni 20 ziko wapi, wanataka kuziona. Hebu liweke hili sawa.
Kwanza nikwambie kitu kimoja, bilioni 20 zipo na acha hiyo bilioni 20, kila mwaka mimi naendelea kutoa pesa zaidi ya bilioni 3. Umeelewa?
Ndio.
Kufidia mshahara kwenye registration na kadhalika. Tatizo kwamba transformation haijawahi kufanyika ya mpira kwenye Afrika Mashariki na Kati kutoka kwenye members club kwenda kwenye investor.
Ndio.
Kwa hivyo kuna utaratibu mwingi ambao kwenye miaka 3 sisi tumeshafika asilimia 95 na tunaelekea, Mungu akitujalia, kwenye miezi miwili mitatu, yani hili jambo la uwekezaji litakuwa limekamilika kabisa.
Mwingi
Kwa hivyo leo nikwambie kaka,
Ndio.
Sijui kama wewe unanifuatilia yani kwa Forbes ranking au net worth yangu kwamba kwa akili mtu ambaye ana akili timamu kwamba Mo atashindwa bilioni 20.
Hawezi. Yanga sasa ni millionaire. Hawezi kushindwa.
Kwa hivyo mimi naomba niwatoe hofu. Unajua bado kuna baadhi ya watu bado wanachokonoa chokonoa. Unajua kwa kuwa Simba ni taasisi kubwa, lakini tunawajua na wao interest yao ni kuleta vurugu, lakini sisi hatuna time nao. Sisi tunasonga mbele.
Sawa.
Na hii kuchokonoa, unajua mheshimiwa, inakuja wapi? Inakuja pale kutokana na kuna muda huwa inatokea pale unapofungwa na machungu yanakuwa yamezidi. Kuna zile tweets zako ambazo unakuwa unazitoa kwamba labda wanahisi kuna siku itatokea tu utafanya maamuzi kwamba haupo ndani ya Simba, sasa utawaachaje wana Simba?
Siwezi. Leo nikwambie kitu kimoja. Leo kiwanda nimenunua, nimewekeza asilimia 49, nimewekeza bilioni 20. Acha hiyo, nimewekeza hela zaidi za kwangu. Naweza kusema leo niache niondoke?
Kwa kifupi ni hivi, yani anachouliza huyu ni sawasawa siku moja Diamond aseme anaiacha Wasafi.
Unampata huko huko aliko.
Asiana unampata yani yako kwa chako. Wewe unamwachia nani?
Yaani anachokueleza Mwanaidi, Mo ameshaweka hela tayari Simba. Yaani hiyo pamoja ambayo anazungumza bilioni 20, hiyo anakwambia kila mwaka anatumia bilioni 3. Si ndio?
Ndio.
Mimi nadhani kuna kitu kimoja ambacho kinakosekana.
Ndio.
Watu wengi hawana uelewa wa transition nzima kutoka wanachama kuelekea uwekezaji. Ndio maana wanakuwa na maswali mengi. Pengine kungekuwa kuna utaratibu kutoka ndani ya klabu ya Simba kuwaelewesha wana Simba, lakini pia mashabiki wa soka kwamba tupo hapa na tunaelekea hapa, lakini mfumo mzima ukoje? Watu hawafahamu wakati mwingine.
Unajua kuna fair competition issues, kuna bado kuna tia, unajua hizi klabu zilikuwa naendeshwa kienyeji hakuna mahesabu, watu wanaenda kwenye mikutano hawatoi ma audited documents au audited accounts na kadhalika na kadhalika.
Ndio. Sana.
Kwa hivyo yani sasa hivi tuna streamline. Unajua kabla hujaingia kwenye mfumo mpya lazima uanze na ukurasa mpya. Hatutaki kesho tena sijui mtu aje sijui tunadai sijui kwa hivyo we are going into details, watu ambao wanatudai, watu ambao sisi tunawadai. Kwa hiyo kuna due diligence kubwa ambayo inafanyika, lakini naomba niwaambie wana
Simba. Mo hawezi kuondoka Simba.
Iwe isiwe, hawezi kuondoka Simba.
Hawezi kuondoka Simba.
Hii ndio kauli ambayo wana Simba wanatakiwa waishi nayo.
Na kuna jambo pia ungetusaidia pia Mo kuhusiana na slogan ya nguvu moja imetoka kwenye logo yenu mpya. Labda ni mtu aliwashauri huyo ambaye alitengeneza aliwashauri itoke ama inakuwaje? Kwa sababu hiyo ndo ambayo inaibeba Simba. Simba nguvu moja.
Nguvu moja, slogan imebaki pale pale. Ndugu yangu ameitaja kwenye nyimbo, mimi nimeshangilia.
Ndio.
Kwa hivyo, lakini ukiona klabu kubwa za dunia
Ndio. Siku hizi wanaachana na hiyo slogan siku hizi.
unajua uwe na logo ambaye iwe ni clean logo, ionekane. Unajua yule Simba wetu wa mwanzo kwanza alikuwa mdogo, alafu alikuwa mpole, alafu alikuwa kama amezeeka zeeka hivi, umesikia eh? Yaani kulikuwa na vitu ukiona wenzetu unajua wanapigana na maboxing mle ndani na kadhalika, tusiingie huko, lakini sisi
Ndio. Ndio. Ni muhimu kuingia
sisi Sisi bwana tumepitia logo zaidi ya 1000 na kazi ambao wamefanya ni maprofessional, na tumefanya utafiti na tumepata feedback.
mpaka vikapu vimo. Ndio. Ndio.
Unajua mfano tukilaunch product lazima tufanye test marketing. Tumefanya test marketing na imekubalika kwa asilimia kubwa. Unajua, of course hauwezi kupata 100% watu watakubaliana na wewe kwa kila jambo, lakini nguvu moja lipo pale pale, lile slogan imekuwa registered na Simba na ni ndani ya mioyo yetu na itaendelea kutumika, lakini haiko tu kwenye logo.
Kweli. Ndio. Ndio, na hili nilisema kwa sababu mimi nimeshaona logo za vilabu mbalimbali duniani. Dunia siku hizi inaachana na slogan. Ni Liverpool ndio wamebaki nayo. Liverpool kwenye logo yao ndio ubishi.
Na kwa sababu ya
Manchester United ipo Red Devil.
Lakini timu nyingi ukiangalia logo zao zile slogan ameacha.
Barcelona wameacha.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.